Ninajua sionekani vizuri kwa sababu nimekaa sehemu kama hiyo, lakini najua ninasikika vizuri. Na nachotaka mimi kwako ni kwamba unisikie. Habari ya kuonana onana hii sio ya lazima kivile. Kwa hiyo nimekaa hapa nikafikiria, nikakufikiria wewe mwana diaspora. Nikakufikiria wewe mwana diaspora. Unajua wewe mwana diaspora wewe, yani unaweza ukawa pengine uko Sweden, uko Denmark, uko Finland, uko pengine Norway kule, Ujerumani, Ufaransa, uko Uingereza. Unaweza ukawa uko wapi kule Canada, Switzerland, uko Marekani, kokote kule uliko wewe mwana diaspora. Nataka nikupe pole. Nakupa pole, pole kabisa. Na ni pole ya ukweli. Nakupa pole. Unajua una watu ambao wewe huwa unawatumiaga hela kule kule. Unatumaga sana hela kule. Na ukituma hela wanakukubali wewe kwa sababu ya zile hela ulizowatumia. Unisikilize? Yaani kila unapotuma hela wanakukubali wale kwa sababu ya hela. Na hata kama hujatuma, katika fikira zao wamekukubali kwa sababu si wanajua baadaye utatuma. Yaani wewe unakubali kwa sababu ya hela. Hela unazotumaga ndio sababu wanakukubali. Lakini ikitokea hujatuma hela, tayari wale unaowatumia hela wanaukasirikia wewe. Na hata kuna wakati wanaanza kukusema vibaya kwa sababu wewe unapendeka na wao, sio kwa sababu ya wewe kupendeka wewe kama mtu. Wanakupenda wewe, wanakupenda wewe kwa sababu ya zile hela unazotumia. Na inapotokea wakati mwingine wanakuomba msaada na wewe unajikuta pengine ule msaada huna au una majukumu mengine, na kwa hiyo unashindwa kuwatumia wale watu wale unaotumiaga hela wale wanakuchukia, wanakukasirikia, wanakusema vibaya. Nazungumza wengi wao, yani asilimia kubwa, asilimia kubwa kubwa, asilimia 99 ya unaotumia hela, ukishindwa kuwatumia kaa hela tayari wanakuzungumza vibaya. Katika akili zao wanafikiria pale ulipo, kama ni Denmark, Sweden, Ufaransa, Uingereza, Marekani, Canada, wanafikiria katika akili zao kwamba wewe huko uliko huwa unapewaga hela na wazungu au unaokotaga, yani ziko kwenye lami, yani huwa unaokota tu hivi au unachuma kwenye miti. Ndiyo akili yao. Na kwa hiyo unapowaambia kwamba huna hela, hilo neno haliingii katika vichwa vyao. Yaani wao kutokuwa na hela kwao ni sawa, lakini wewe ukisema huna hela hawakuelewi, kwa sababu wanadhania pengine huwa unapewa pesa na awe upe ambako uko. Hawana habari kabisa ya kwamba wewe katika hiyo nchi uliopo unapata hela kwa kufanya kazi kwa bidii. Hilo hawalielewi. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba kama na wao wangekuwa wanafanya kazi kwa bidii kama unavyofanya wewe, maana yake ni kwamba na wao wangekuwa na hela na nchi ile ingepiga hatua kubwa sana. Hawaelewi kwamba unashughulika kupata pesa. Wanadhania unaokota hela, unapewa hela, kumbe unafanya kazi kwa bidii. Na wengine wana diaspora mnasoma kwa bidii ili kuongeza elimu na kuongeza vipato na kadhalika na kadhalika. Hizo habari wao hawana. Wanachojua tu ni kwamba wakitaka hela wape hela, usipowapa hela haufai. Na sio hivyo tu, kuna wengine huko unaotumia hela wanatamani sana mambo ya kushinde. Yani hapo ulipo hapo Denmark, Sweden, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, wapi Canada na Marekani, ya kushinde, yani uharibikiwe ili urudi kule, alafu waseme tumekuwa sawa naye. Dua yangu na maombi yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu akushike mkono, akutetea, akupiganie, ya kwamba kile ambacho pengine wanakutakia ukipate usikipate, na badala yake Mungu akufanikishe, kwa sababu Mungu, Biblia inasema God takes pleasure in the prosperity of his servant. Yaani Mungu anafurahiaga, anasikiaga raha Wewe mtumishi wake, wewe mwana wa Mungu, wewe unapofanikiwa, Mungu anasikia raha. Lakini kuna wengine kule hawasikii raha, wanasikia umewazidi. Yaani kuna spirit ya competition, wanataka kushindana na wewe. Nini cha kufanya? Mwenyezi Mungu anasema ushindeni ubaya kwa wema. Kwa hiyo nini cha kufanya? Usiache kuwasaidia pale unapoweza kuwasaidia, lakini usijitoe roho unapoona huna uwezo. Waambie tu sina uwezo, waambie tu sina uwezo. Najua hawatakuelewa kwa sababu ya ile akili kwamba wewe hapo ulipo huwa unapewa hela. Sasa unakosaje hela sasa wakati unapewa hela? Ndio akili yao, hawatakuelewa. Lakini usisumbuke na hicho. Mungu si anaona moyo wako, anajua jinsi ulivyo katika moyo, kwamba unapenda kusaidia na huwa unasaidia. Lakini kama mwanadamu yeyote ule, kuna wakati na wewe unaingia katika uhitaji kiasi kwamba huwezi tena ukawasaidia hata kama ungetamani kuwasaidia. Na kazi yako kusema kwamba usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, na Mungu unayemtumikia hata kuacha. Bishop Mpemba, Abaya.